Nawaambia sasa hivi ni mjamzito. Ni kweli si kweli? Mjamzito, kila mtu ana mimba. Na wakina baba muwe tayari kununua nepi pamoja na mabeseni. Na waombeni wanawake, tarehe 28 saa 12 asubuhi, ikiwezekana mimi nitakwenda kulala hapo hapo. Ikiwezekana tunaondoka na mabeseni yetu na gloves, tunakwenda hospitali. Hospitali ni kituo kile cha kupigia kula. Tunakwenda kujifungua mtoto mmoja ambaye anaitwa Upendo, pamoja na wadiwani wetu wote wa kata zote. Wanawake mwamke kwa kishindo kupiga.
Makamanda people, Chadema, Enguzu, abantu, no ati, no fear, mwabeja sana.
Wananchi wote mlioko hapa, naitwa Upendo Furaha Peneza. Ndugu zangu, leo nina ratiba ya kupita Nyankumbu na kusalimia wananchi. Tumeanza hapa nje sokoni, bado tunaingia ndani kila mahala na kwenda kwenye mitaa baadhi tutakayoweza kufika. Nimekuja kuwaombeni kura zenu. Kuna watu wanachana mabango yangu kwa sababu wao walivyokuwa wabunge wa miaka 5 hawakufanya kazi, wananchi hawawajui, wananchi hawawafahamu. Ndio maana wanachana picha zangu ili zibaki za kwao kuwachanganya wananchi. Sasa kwanza naombeni muwahurumie na muwasamee. Mimi sina uadui na mtu yeyote yule wa CCM. Na nilipokuwa nafanya huduma kwa kina mama nilitoa bima 350, na miongoni mwao waliokuwa wanufaika ni wanawake wa CCM. Tulikuwa na vikundi vya kina mama 38 kwa kata ya Buhalahala, Nyankumbu na Kalangalala. Kuna vikundi vya kina mama vyenye kina mama mchanganyiko mpaka vina viongozi wa UWT. Niliwaambia nyie kaeni na vyama vyenu, sisi wanawake tuna shida za kufanana. Na wapa hela za mkopo wanafanya shughuli zao, kwa sababu mimi sio mbaguzi. Mimi sio kiongozi mbaguzi. Na leo nawaambieni, naombeni niwatangazie kina mama kwa uaminifu mkubwa sana. Naombeni mnipigie kura niwe mbunge wenu. Kina baba na vijana wajasiriamali, naombeni mnipigie kura niwe mbunge wenu. Kwa vijana wa bodaboda na baiskeli, naombeni mnipigie kura niwe mbunge wenu. Na mkinipigia kura, kuna mambo yatakayokoma mara moja. Na katika mambo yatakayokoma mara moja ni michango ya viparata vya 20,000 kwa wafanyabiashara. Mimi nimekuwa mbunge wa viti maalum. Nimeshirikiana na kina mama wengi sana. Wamama hawa mnaowaona, wengi wao wakifanikiwa kuniona wananiomba mitaji ya biashara ya 30,000, 20,000, 40,000. Ukichukua kiparata cha 20,000 umekula mtaji wake wote. Sasa vijana wa bodaboda, vijana wa baiskeli, kina mama mnaouza makopo mawili ya mahindi, kina mama mnaouza nyanya, mnaouza mchicha, sasa mmepata kiboko ya 20 20. Ndio mwisho, ndio mwisho. Kwa sababu mimi ni mbunge ambaye nimeongea bungeni mambo mengi na serikali imesikiliza. Sasa jamani, nipeni, ninachowaomba, nipeni rungu muone kazi. Nipeni rungu tu niwe mbunge wenu. Nipeni rungu niwe mbunge wenu. Kina mama zangu, muone kazi ya mtu anayewapenda. Baba zangu, muone kazi ya mtu anayewapenda. Vijana wenzangu, muone kazi ya mtu anayewapenda. Na nitawasaidia wote bila kujali una chama gani, bila kujali wewe asili yako ni wapi, bila kujali unatoka familia gani, dini yako ni dhehebu gani, kwa sababu wote ni watu wa Geita. Kuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana, mama na baba, nawaomba kura zenu ili sasa nikasimamia mfuko wa jimbo wa zaidi ya milioni 50. Na nimesema hivi, kwenye hizo hela naenda kutenga hela ambazo tutaziita mfuko maalum kwa ajili ya kukopesha wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa sana ambao ukimsaidia mwanamke mmoja umesaidia familia nzima yenye zaidi ya watu 10. Na ndio maana mimi sichoki kuwasaidia kina mama. Mama akikuomba umsaidie, anakuomba 20,000 30,000 ya mtaji wa biashara. Alafu kuna mtu mmoja huko anatangaza kwa kiburi kabisa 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 kwamba lazima mlipe kipalata cha shilingi 20,000 ili ukae kwenye meza ili ufanye biashara. Lakini kimsingi ukichunguza, sio ukichunguza, ni uhalisia. Kwa sababu wamama ambao wamekuwa kiniona kuniomba mitaji ya biashara, sijawahi kuombwa zaidi ya 50,000 na mwanamke. Sijawahi katika maisha yangu yote ya ubunge. Na ukimpa kweli unamkuta sokoni ana sinia la ndizi, ana sinia la machungwa, mwingine anauza mahindi, mwingine anauza karanga, vitu kama hivyo. Wananchi wa Geita, sio kwamba hamjawahi kupata mbunge katika maisha yenu. Mmewahi kupata wabunge wengi tu tangu miaka na miaka na miaka. Lakini tatizo kubwa ni aina gani hao wabunge wanawawakilisha wananchi.